Mutahi Kagwe amezindua rasmi kampeni ya utoaji chanjo inayolenga kutoa chanjo kwa Wakenya milioni 1 kila siku katika muda wa siku 14 zijazo.
Kampeni hiyo iliyozinduliwa kwa pamoja na Wizara ya Usalama wa Taifa inalenga kuwezesha asilimia 80 ya Wakenya kuchanjwa. Akiongea katika mtaa wa Dagoretti wakati wa uzinduzi wa kampeni ya utoaji chanjo inayolenga watu milioni 1 kila siku katika muda wa siku 14 zijazo, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alitaja kampeni hiyo kuwa muhimu katika kuhakikisha taifa hili linapunguza viwango vya maambukizi.
The responsibility of securing your life is yours. The responsibility of protecting your family is yours. The responsibility of protecting your children is yours. Sio yangu, sio ya serikali, sio ya mtu mwingine, ni yako. Kwa hivyo jameni, this mission, when today we set our target, tunasema sisi hatutaki kusikia hata Mkenya hata mmoja ameumia hata ama amekufa.
Kagwe amewahimiza Wakenya kuendelea kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya za kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19, akisema ugonjwa huo haueleweki kwa sababu unaendelea kujibadilisha.
This COVID-19, it lies to us. It makes you unaware so that you relax. Once you relax, it comes with another variant with a lot of force. Kwa hivyo sisi saa hii tunasema kama Wakenya, it is not going to trick us again. This time round, we are going to vaccinate everybody. Our target is to make sure at least a million people are vaccinated per day, at least for the next 2 weeks.
Kwa upande wake, Waziri wa Usalama wa Kitaifa Dr. Fred Matiang'i ametoa wito kwa maafisa wa utawala kushirikiana na maafisa wa afya kuwahamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Tafadhali ninawaomba wananchi tushirikiane na viongozi wetu wa usalama, na ninawaomba viongozi wa usalama tupite kwa kila kijiji, tuende kwa kila familia, tuzungumze na wananchi wetu polepole, tukishirikiana na viongozi wetu wa Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata chanjo na wamesaidiwa.
Mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani humu nchini Kenya alisema wataendelea kushirikiana na Kenya katika kuhakikisha Wakenya wanapata chanjo. Mpango huo umejiri huku nchi hii ikinakili visa 93 vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kutoka kwa sampuli 6859 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Watu waliochanjwa humu nchini kufikia sasa ni milioni 12,885,157, huku kiwango cha maambukizi humu nchini kikiwa asilimia 1.4.